Kukaa kimya pale unapotakiwa kusema kitu ni usaliti. Kumkatisha tamaa anayetakiwa kusema. Wewe hutaki kusema, lakini kuna mtu yuko tayari kufanya nini? Akitaka kusema unaanza kumkanyaga kidole, unasema egogambe si bwana. Wewe kusema hutaki, kwa nini unawazuia wanaotaka kusema waseme? Kutokuwa na upande katika mazingira yenye dhuluma. Kuna watu wanapenda sana, mimi katika hili sina nini, mimi sina upande, alafu wanafurahi, wanafikiri ni vizuri. Kutokuwa na upande katika hali ya dhuluma ni usaliti sawa na Yuda Iskarioti. Kutoa sauti kwa malengo ya kujinufaisha nao ni usaliti. Yaani wewe tunakuona huko kimbelembele kusema jambo fulani, si ndio? Kanisa hili hili na viongozi wa dini hawa hawa, tukisimama barabarani tukapongeza na kushangilia serikali yetu kwamba inaupiga mwingi, tunakuwa tuingilii siasa kwa sababu tumefanya nini? Tumepongeza. Lakini tukisimama tukasema mnaupiga mchache, hapo tumeingilia nini? Tumeingilia siasa. Ninachoona na ninachoamini, wanaopinga kanisa kufanya utetezi hawajawahi kuonewa wakatetewa. Hawajawahi kuonewa. Siku wakionewa na kanisa likasimama likawatetea, ndipo watakapojua kwamba ni muhimu sana kanisa kusimama katika zamu yake na kuwatetea wanaoonewa. Mimi ninaamini kabisa, kwa kadiri tunavyoruhusu dhambi na dhuluma kutamalaki katika jamii yetu, kila mtu anaweza kuonewa siku moja, tena wakati wowote. Haijalishi una nguvu na madaraka ya namna gani, ipo siku na wewe utafanya nini? Utaonewa. Kwa hiyo tukiruhusu mifumo ya uonevu iendelee kushamiri, hata wale tunaowadhani ni wakubwa sana, kuna siku wataonewa. Mimi niwaambie, siku moja nilitumiwa barua na spika wa bunge la Namibia. Akasema, Askofu Bagonza, nakufahamu, nimewahi kuwa na wewe katika mikutano, nimekuona ukitetea watu hata usiowajua. Sasa nina jambo moja na kuomba utusaidie. Tunaomba umwandikie barua rais wa Afrika ya Kusini. Wakati huo alikuwa Thabo Mbeki. Kuna watu wawili muhimu sana walioshiriki katika harakati za ukombozi, lakini Thabo Mbeki amewafungulia mashtaka mabaya. Tunaomba uandike barua kumwomba Rais Thabo Mbeki hawa watu awahurumie kwa sababu ya kazi nzuri walioifanya wakati wa kupigania uhuru na kuondoa ubaguzi wa rangi wa Afrika Kusini. Nikaandika ile barua nikaituma. Kumbe zilikusanywa nyingi toka duniani. Mmojawapo alikuwa ni katibu mkuu wa Baraza la Makanisa Afrika Kusini, Mchungaji Frank Chikane na wenzake. Basi wakapata msamaha. Lakini mimi nilivyomfahamu Frank Chikane wakati ule wa kupigania uhuru, alikuwa labda ni mtu wa tatu katika Afrika Kusini kwa nguvu na mamlaka. Lakini tazama, hata yeye alifunguliwa nini? Mashtaka. Mimi nawaambia, mifumo ya uonevu ikiruhusiwa kushamiri, hakuna ambaye hawezi kuonewa. Hata rais wetu anaweza siku moja akaonewa. Ana nguvu rais kwa mujibu wa katiba, ana nguvu sana, ana mamlaka, lakini kuna siku anaweza kuonewa, na anaweza akaonewa hata kabla hajatoka madarakani. Labda niwape mfano mwingine. Mimi si mnaniona hapa ni askofu wenu, mnafikiri na madaraka makubwa kwenye dayosisi hii, lakini wasaidizi wangu wakiamua kunionea wanaweza kunionea mpaka mkanihurumia. Kama wewe baba mwenye nyumba unavyoweza kuonewa na mke wako na watoto, yaani humo ndani ya nyumba, lakini hujui kinachofanya nini. Ukiingia wote kimya, ukitoka ndio wanaanza mambo yao. Kibaro byafandimwa ammo.
Mko hapa lakini mambo yanaendelea ndani kati ya mama na watoto, na wewe ufanye nini? Hata shamba wanaweza kuliuza usijue kwamba limefanya nini, limeuzwa. Kwa hiyo wasaidizi wako, wasaidizi wangu wanaweza kuamua kunidanganya, wanaweza kuamua kunificha yanayoendelea kwenye dayosisi. Tena bahati mbaya mimi nasafiri safiri sana, ninarudi hapa kila kitu kinafichwa, mimi nafikiri mambo yako salama, kumbe mambo yameshafanya nini, yameshaharibika. Kwa njia hiyo na mimi nakuwa nimeonewa na wasaidizi wangu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapoliona kanisa likisimama kupaza sauti ya kutetea watu, kwa kweli tunatetea hata mamlaka zisije zikaonewa na wasaidizi wake.
Na katika kitabu cha Mithali 21 mstari wa 13 imeandikwa kusema, azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia, lakini hatasikiwa. Azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia, lakini hatasikiwa. Azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia, lakini hatasikiwa. Mithali 18 mstari wa 23 imeandikwa kusema, maskini hutumia maombi, bali tajiri hujibu kwa ukali. Na mwisho nimalizie katika kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 14. Zaburi 37 mstari wa 14 imeandikwa kusema, wasio haki wamefuta upanga na kupinda uta, wamwangushe maskini na muhitaji, na kuwaua wenye mwenendo wa unyoofu. Narudia tena, andika kwamba wasio haki wamefuta upanga na kupinda uta, wamwangushe chini maskini na muhitaji, na kuwaua wenye mwenendo wa unyoofu. Natoa wito, msipambane na asiye na cha kuwafanya. Nibaki hasa kwenye wito wa kijana wangu ya kwamba ni siku 6 sasa yuko mahabusu, hajapatiwa dhamana, hajapelekwa mahakamani. Najua mnasema kuna za sikukuu, lakini kuna siku 2-3 kule mwanzo ambazo kimsingi zilikuwa ndani ya mfumo wa sheria. Najua hatuna la kuwafanya, na kwa kadri tutakavyojieleza, mupo mnaosema hapo ndo mnaharibu. Kadri tutakavyofafanua, kadri tutakavyolia, tukipata tukikoroma, my brother, my dear sister, uliye kwa nafasi yoyote, niumize uniumizavyo, niachie haki ya kukoroma, niachie haki ya kulia, niachie haki ya kulalamika, niachie haki ya kufafanua, niachie haki ya kupinga. Najua kichwani mwako kilichokujaa unasema ndo nitakuumiza mno. Hakuna shida, umiza kwa kiwango chochote ambacho roho yako inataka, lakini kwambiacho kulalamika, kulia, kufafanua, kujieleza, kukoroma ni haki ya msingi yanayoumizwa. Kauli yangu iko pale pale, njoni tuzungumze, njoni tuhojiane, tumefikaje hapa na kwa nini tuendelee hapa? Ninyi ambao mmetumiwa, mmehusika, mmeratibu uharibifu, vilio, uchungu, dhuluma, hasara hii, peke yenu hamwezi tena mkakaa mkaji control tena mkiwa mnazuia wanaofafanua, mmeharibuje, mpite wapi?
Hamtaweza kuleta utulivu mnaofikiria. Njoni tuzungumze. Kuendelea kuharibu hakuzibi uharibifu, hakufuniki uharibifu uliofanyika. Na wahakikishieni, nimewaambia mara kadhaa, nitabaki nikiwaambia wakati wowote nitakaokuwa salama, nitakaokuwa hai. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwamuzi wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha. Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo.